Bwana Rita bwana, niseme tu lugha ya mtaani kwamba ni mnyama sana, yani mnyamwezi, yani mzungu sana, Ameupiga mwingi kiukweli.
Zungumza tu leo. Rita anaupiga mwingi.
Kwanza tulishona kodi mbili ambapo idea ilikuwa tushone kodi moja, kwa maana ya kodi ya kwanza ilikuwa nilimpa idea kwamba tushone kigauni na makoti yake kama blazers, of which walitakiwa wavae session zote mbili. Session 1 wavae hivyo, afu session 2 watoe makoti yabaki na vigauni. Lakini baadaye idea ikabadilika, ikawa kwamba tushone tu kodi mbili. Akaniambia, "Kuya, kwa nini tujibane bana? Mungu ameshatubariki na mimi hili jambo nataka lifanyike kwa uzuri. Kwa hiyo tushone tu kodi zote mbili, watu wapendeze." Mimi sawa, usi ndo hayo ndugu yangu. Kwa hiyo tukaingia deep kuwaza nini na nini. Nikampa idea akazipenda, akaniuliza shingapi, nikamwambia. Akaniuliza shingapi, nikamwambia.
Ukamweleza, yeah.
Kwanza ilikuwa kama alilipa miezi kama 5 kabla ya event.
Shaka saya baya.
Halafu akalipa asilimia 80 ya malipo, kitu ambacho
hakijawahi kutokea iko.